Halo.
Halo, habari gani ndugu yangu?
Nzuri.
Jina lako sijapata, unaitwa nani?
Naitwa Steven.
Oh, Steven eh? Steven, unasema ulikosana na mke wako na wewe ndio ukaamua kutoka pale nyumbani.
Tulikosana. Ilikuwa mwezi wa tatu, ilikuwa ni mambo ya nyumba ndogo ndogo.
Mambo ya nyumba ndogo ndogo ni nini ndugu yangu? Kwani alikupata kilamba sukari?
Yaani saa zingine mtu ilikuwa kikazi yani.
Eh.
Saa zingine ilikuwa nakosa kazi, nafanya kazi ya mjengo.
Oh, wewe ni jamaa wa mjengo. Kwa hivyo wakati mwingine ulikuwa unapata mapato, ulikuwa unakosa mapato yani tuseme.
Saa zingine nakosanga pesa, sasa inakuwa ni kelele kwa nyumba. Unajua sasa anaanza kusema ona fulani venye wanaishi. Sasa ni wale watu anaona venye fulani anaishi naye anataka. Sasa namwambia sasa kaa hakuna nitafanya hivi. Lazima mtu nikutafuta, nikikosa najua itapatikana.
Ah.
Sasa ikasumbuana hivyo. Sasa mimi nikaona badala ya hasira mimi nikatoka nikaondoka.
Na yeye naye ako na kazi.
Saa zingine uanga nachoma mahindi hivi ya kuchemsha, saa zingine ya kuchoma.
Oh, na anauza anapata mapato. Na yenda alikuwa na nini, anagharamia nini? Anagharamia labda
Mahitaji.
mahitaji pale nyumbani.
Yaani ikiwa wakati zina, lakini ikiwa nayo mi nagharamia, nashughulika naye kama ako nayo hivyo hivyo. Sasa
Ilikuwa ni kusaidiana.
ni kusaidiana.
Lakini mara nyingi ulikuwa unakosa wewe.
Mara mingi mosi pengine kama nimekosa sana nikose kama mwezi, za zingine kazi inakosaga watu wa mjengo, unapata tu wenyewe unasurura inakosa
Na mnaishi kwa nyumba ya kukodisha? Nani alikuwa analipa rent?
Ni mimi.
Sasa vile ulitoka ukaenda, nani alilipa rent?
Sasa hapo sijui sababu.
Uliwaacha tu ukaenda zako.
Nilitoka juu sasa niliona juu hata nilikuwa najaribu kwenye naweza na yani mpaka hata yani najisacrifice ile kiwango yenye naona yenyewe hapa acha nifanye hivi, lakini mtu anaona bado ni kama hakuna jambo lenye nimefanya.
Anaona ni kama hakuna kitu nafanya, umezubaa tu pale nyumbani. Okay, mmeona kwa muda gani?
Miaka 10.
Oh, miaka 10. Mna watoto wangapi?
4.
Na hao watoto wote amebaki nao pale. Na tangu mkosane mmekuwa mkiongea?
Hatujai ongea isipokuwa nilimkuta siku moja kumsalimia, akakataa kunisalimia, akaniambia nimesalimika tu kwa mdomo. Basi mimi nikapita, sikuongeleshana naye tena.
Okay.
Una miaka mingapi?
Kidogo kidogo ikawa siku yenye ilikuwa inafuata juu ilikuwa kitu Saturday, ndiye akapiga simu akaambia watoto. Sasa akapea watoto simu akaanza kuniambia, watoto wakaanza kusema tunataka chai, sijui tunataka pesa. Sasa hatukuongea naye. Ni watoto tu ndio niliongea nao. Sasa mimi unajua huwa naumia sababu naona hata nikiwa huku nje hata kaa sina, yani yeye pengine anaweza kuwa naona mimi niko nao, pengine niko najishughulikia kesi yangu na si poa, afadhali ikiwa na nimemisi watoto wangu si vizuri kukaa mbali nao.
Oh. Na sasa hivi umeshapata kazi ama umeshapata labda kitu?
Kwa sasa kidogo nimekosa, lakini kuna ingine nilikuwa na apply mahali ninangojea.
Na una miaka mingapi ndugu yangu?
Na 30.
Mke wako?
Na kuna 30.
Okay, niko na umri sawa.
Haya, shikilia hapo, tunampigia simu.
Hello.
Halo, Mama Lilian.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Nasikiaga.
Kwa hivyo tayari unajua ni patanisho.
Najua ni patanisho.
Sasa Mama Lilian, mzee anatuambia eti mlikosana kwa sababu hakuwa na kazi, na anasema sasa mlikuwa mnajibizana sana na akaamua kuondoka kwenda zake.
Yes.
Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama ametudanganya.
Sio hiyo peke yake. Sio hiyo peke yake.
Ni nini tena? Kuna nini tena ilitokea?
Kuna mambo mingi sana ilitokea, hata nikianza kukuelezea hauwezi furahia kwa sababu venye tu mimi nilipatana na yeye ndio akanipata na watoto. Vile alimpata na watoto, kuna wasichana wangu wako mbele wawili.
Nimekaa na yeye, nilimpata kama hana kazi. By the way, unaweza kukutana na mwanamume na umsaidie ufike mahali mpaka uone kabisa, wacha umsaidie, ndio wakati kuna siku, wakati atapata kazi atakusaidia.
Mm. Kweli kweli.
Nikamkaribisha kama mwanaume na nikamfungulia roho yangu, nikawa nimempenda kabisa.
Mm. Mhm.
Hata kuna vitu nilikuwa namnunulia, hata yeye akipata hiyo kibarua nanunua.
Mm.
Nikawa niko tu free na yeye.
Kwa hivyo wewe ndio ulimwalika kwako.
Tukipatana nilikuwa kwangu,
Mhm.
ndio tukatafuta nyumba,
Mhm.
tukakomboa, tukaishi
Oh, pamoja sasa.
pamoja.
Mhm.
Sasa ilifika wakati nimekuwa niko na Margaret na niko na Josephine.
Mm.
Margaret ndio first born, lakini walifuatana
Mhm.
ni kwa mwaka 2000 and 2002.
Mhm.
Sasa ikawa tunapitana, tunakosana, kukosana vile tulikosana, msichana wangu sasa si wanaendelea kukua.
Mm.
Tukaa tukaishi mahali tulikuwa tunaishi, alikuwa ananiwacha saa ingine na mimba, ananitoroka, ninajaribu, yani ninajaribu tu kwa sababu ninampenda na sitaki kwenda kuhanyahanya.
Mm.
Nikawa nimempenda tu, ananiwacha na mimba, anakuta nimezaa, na mimi ni mtu wa kibarua, kuchoma mahindi na kufulia watu.
Mm.
Sio ati niko na kazi.
Mhm.
Sasa ile kukosana kurudi, kukosana kurudi, unajua huwezi jua mwanaume anapata ma advice gani huko nje akikuja.
Mm.
Sasa mimi nikavumilia hizo shida zote, akirudi akiomba msamaha mimi namkaribisha.
Namkaribisha. Mhm.
Akaenda kijana wangu akapata accident akafariki yako kwake na ni karibu, akakataa kuja mpaka matanga.
Oh, ulipoteza kijana wako?
Kijana wa miaka 11.
Hey, pole sana.
Kama tumekosana.
Wakati mlikuwa mmekosana.
Na haikuwa mbali.
Mm.
Penye alikuwa tu ilikuwa tu area.
Alikataa kuja mazishi.
Akakataa hata kukanyaga,
Mhm.
na niko na mimba yake tena.
Na sasa uko na mimba. He he.
Ameniwacha kwa area tu, si ati ni mbali, hata anaweza panda gari ama nini kupita, anaweza pita tu akiona watu hapo.
Mm.
Kijana wangu akakanyangwa na gari, nikashughulika, watu wangu wakakuja, nikamalizana.
Mhm.
Akaomba msamaha, nikamrudisha.
Mhm.
Hello?
Mhm. Endelea.
Nikamrudisha.
Mm.
Vile nilimrudisha, watu waliniambia vile utazaa utakosa usaidizi, wewe mrudishe na umsamehe uone kama atabadilika.
Mhm.
Nikamrudisha.
Mm.
Vile nilimrudisha, tumeshaishikana, tumemalizana, ndio
Mhm. Akarudi.
akarudi. Nikakaa nikavumilia, wakati unaenda kuenda kupata mtoto tena, nikakosana na yeye. Ameniacha na mimba, niko karibu sasa, nimebakisha wiki 2.
Mm.
Akafanya nini? Tukakosana, akaniacha, akaenda kukomboa nyumba na vijana wenzake.
Mm.
Mimi nikavumilia hiyo yote, nikazaa.
Mhm.
Kumaliza tukaanza tena, akarudi. Nimeshaa nimemaliza wiki 6, si ni mwezi na wiki 6, ni mwezi moja na wiki.
Mm.
Hajanipea jina.
Mhm.
Nimeenda mimi mwenyewe hospitali na nimezalia kwa nyumba na matabu, sina kitu.
Mm.
Nikamaliza, nikakaa tu nikafikiria sasa nitafanya aje juu sina mbele na nyuma, wacha tena nimrudishe nione kama kweli atabadilika ama bado ataendelea.
Okay. Hii unamrudisha mara ya ngapi? Mara ya 17 ama mara ngapi tena?
Mara ya nne sasa.
Mara ya 4.
Ya.
Wololo.
Sasa kuishi tukaishi mpaka masista za mama yangu wakanichukia, madada zangu wakanichukia.
Mm.
Lakini sasa nifanye nini?
Mhm.
Nikarudi tukakaa, tukahama mahali tulikuwa tunaishi.
Mm.
Nikarudi mahali sasa niko sahi.
Ah, hebu malizia sasa. Alafu nini katokea? Hivi mlikosana?
Tulihama tukakaa, jamaa tena tukakosana tena, akaanza kujirudisha.
Mm.
Vile alijirudisha, taka ya mwisho alikuwa anataka kurepu mtoto wangu first born, na nilimkuta.
Mm. Eh, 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 eh.
Kama ni wewe Gidi utafanya namna gani? Na sijaiambia mtu wowote isipokuwa umenipigia simu.
Eh. Eh.
Amechukua kitu ya kuoga na akafungua siku usiku, amenilala mpaka amelala kwa kitanda, akashuka chini
Eh.
na akashuka akafungua longi na akachukua kitu ya kuoga. Sijui alikuwa anataka aingize ndani ya mdomo ya mtoto ama alikuwa afanye aje. Ndio roho yangu tangu siku hiyo ikaisha.
Hey.
Umenishika? Na ikaisha na ikaisha, nikapigia wazazi wangu simu wakaniambia tulikuambia wewe hukutaka kujua.
Okay.
Na mpaka saa hii niko venye aliniacha, hata kama aliniacha vipi, mimi niko na mashida zangu na watoto wangu na mzigo zake zote niko nazo.
Ngoja kidogo. Hebu fafanua hapo kidogo. Tulimfumania akijaribu ku rape mtoto wako.
Sasa msichana wangu first born, na vizuri mtoto wangu analalaka sana. Unajua kuna watoto wanalala sana.
Kwani hakuwa anajua uko hapo karibu?
Alijua hata venye aliamka, kuna venye Mungu aliniamsha kwa usingizi venye nilimpata. Anakuja ananiwekea mkono kwa macho hivi aone kabisa nimefunga macho, anarudi anachukua vitu zake, anarudi ananishikashika mkono.
Akashtuka
Mimi namsikia na namuona vizuri.
usiku.
Usiku. Na nimemrudisha mara ya
Okay.
tatu.
Bwana Steven, hayo mambo yote ambayo mke wako ameeleza unasemaje?
Yeye anasema ya kurepu, mimi hiyo ni uongo. Hapo hiyo ni chumvi ameongezea, lakini haina shida venye atasema.
Okay, hebu ongea naye basi nisikie.
Halo.
Bibi siwezi ongea na yeye mwanaume kwa sababu hata watu wote wakisikia nimeongea na yeye hata nitafukuzwa na kuni mahali ninakaa. Hata wenye ploti wamtaki, hata wenye wanakaa kwa ploti wenye naishi wamtaki.
Okay, kwa sababu Mama Lili anasema ni kama hiyo ingine ni kama unamwekelea.
Oh.
Uende kama
Muulize aje. Ile yenye nimesema ya kubaka sikumpata ama ninamwekelea, aseme mbele ya Mungu kama ninamwekelea.
Bwana Steven, sema mbele ya Mungu kama nakuwekelea.
Mimi nilikuwa natoka naenda kwa choo. Kwa ile harakati napita, si nilikuwa nasongesha mtoto ndio nipate mahali pa kukanyaga. Yeye aliamka akaanza kuniambia ati nataka kupaka mtoto wake. Aya, sasa mimi nikamuuliza kama wewe umeona mtoto wako ni wa maana basi wacha nifanye nini? Wacha tu ikae venye wewe mwenyewe umesema. Sababu mama akisema kitu, hata akisema venye atasema, mtu hakuna mwenye atakubali venye ati ni uongo ama ni ukweli.
Unaona ni kama nakuwekelea. Are you sure, Bwana Steven?
Niko sure. Lakini kama yeye hana shughuli ni sawa, sina hiyo ndio nilikuwa nataka ni confirm. Na ikiwa ameona pengine ni mbaya, nitajipanga na maisha yangu kivingine. Pati yangu pengine iko jikoni.
Hello.
Okay. Yes, Mama Lilian, wasemaje?
Amekataa. Hata akikataa ni ukweli, kwa sababu nilimkuta akiwa akining'inia chini. Hata wakati nilimuongelesha alitetemeka sana miguu, ndio akaruka akatoka nje.
Alitetemeka.
Alitetemeka akifanyanga na nikamuuliza hivyo ndio umefanya unifikiria kunifanyia, na katoka nje mbio na katupa ile kitu ya gunia yenye watu wanaogeaga na katupa chini. Lakini mtoto hakujua, mimi tu nilijua na yeye.
He. Na
Akaita nguo za wenyewe akaniletea, nikashikwa, nikapeana kwa chifu shilingi 500. Ananidanganya amenunua na kumbe si kununua.
ati alikupatia nini? Hebu rudia tena hapo kidogo.
Kwenye alikuwa anaishi akaenda akachokora nguo za wenyewe.
Kama aliiba.
Ni kuiba, aliiba huko, akanidanganya amenunua 150, mwenyewe akakuta msichana wangu amevaa manguo, nikawekwa ndani kwa chifu, nikalipa shilingi 500.
Uliwekwa ndani baada ya wenye nguo kugundua kwamba ni nguo zao.
Walifuata mpaka kwa nyumba na askari. Sasa hivyo ndio kunifanyia vizuri, alafu anasema ni uongo.
He, okay. Sasa Bwana Steven, sasa hii kesi yako itakuwa namna gani? Unaona vile hii kesi yako imekuwa ngumu. Mara uliiba shit, mara ulijaribu kubaka mtoto wake. Eh?
Hiyo ni kuniekelea, ameniekelea, lakini mwambie afanye hivi.
Si anakusikiza, mwambie.
Sasa mimi chenye nitafanya, wacha mimi ninawe mikono. Na nimeridhika, ndio sababu nimepiga Radio Jambo niridhike, nimeridhika venye nilikuwa nataka.
Oh, ulikuwa unataka tu kujua.
So yani nijue niko free.
Hatutaki kujaribu kumuomba msamaha jamani, Bwana Steven?
Ni ngumu sababu kulikuwa mambo yenye anaongea sasa sioni kama anaweza. Mio mambo ni ngumu, mambo ya uongo. Sasa nitakuwa namuomba msamaha ya nini ameniwekea vitu za uongo hapo.
Haya mambo ambayo amesema ni mazito sana kwako.
Hiyo ni ngumu, na hiyo kama kitu yenye itafanya wewe Sababu
Alikosea Kweli ya Mungu alinikosea, kama anasema ni uongo, Mungu amuone mali yako na Mungu amsikie na amsamehe, aende kanisa akatubu hizo dhambi zenye ananiambia ati nimemwekelea.
unaona
Alinifanyia makosa, aende kanisa akaombewe. Kwa nini ana mashetani na nimemlea mpaka akakuwa mzee mkubwa na niacha na mizigo hapa hivi? Mwambie aende kanisa akahubiri Injili, aache kusema namdanganyilia na alifanya. Kwa nini ananidanganyilia?
Gidi.
Mimi nimemchukua nani mwanamke gani ataweza pata dunia hii hata kama vile nilikuwa nimemweka kama mtoto first born kwangu.
Hello.
Kwa nini kanisa katibu ya dhambi? Kwa nini mimi mjinga naweza mwekelea maneno yote ile alinifanyia? Sasa nateseka na watoto wote hapa hivi, nikinyesha na mvua, nikichomea watu mahindi hapa hivi. Wewe ananiambia nimemwekelea nini?
Hello.
Nimemwekelea nini? Nimemwekelea. Aseme tu kweli, aende kanisa katubu dhambi, aache kushinda kusema nimemwekelea.
Hello.
Okay, Mama Lilian usilie tafadhali, tulia. Tulia usilie, tunakuelewa.
Sasa
Steve,
Anasema mimi nimemwekelea na nilimkuta.
hello. Hello.
sema bwana Steven.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi sababu kulia sio kitu yenye anazoea kulia, hata akisema jambo anaweza jambo, hata anaweza kuelezea mambo vizuri na mdomo tamu, mimi namuelewa. Alafu yeye mwenyewe anaweza kuelezea kitu uone kweli huyu mtu anakukosea. Hiyo ni kitu yenye si mara ya kwanza, ni kitu namjuaga mimi ndani yangu.
Okay, bwana Steven eh?
Lakini kama nisipo
Bwana Steven eh? Hata kama anakuwekelea eh? Kumbuka huyu ni mwanadada ambaye amekushughulikia. Ni kweli?
Ni kweli.
Kukushughulikia na amekushughulikia, si ndio? Na mmepata naye watoto, si ndio?
Sikatai.
Kwa nini wewe kama mwanamume umemtenga huyu mke wako hata kama mlikosana bila hata kung'ang'ana kimwanamume umsaidie hapa na pale? Unasikia vile anajieleza, yeye anachoma mahindi na anaosha, anaoshea wamama wanani watu nguo hapa na pale ili aweze kupata mapato ya kushughulikia watoto. Na wewe ni mwanamume, kwani wewe ni mwanamume huwezi choma mahindi? Kwa mfano tu upate hata mapato kidogo kama vile anafanya vile, msaidiane. Hata kama amekuwekelea mambo mengine, lakini majukumu wewe, majukumu kama mwanamume usaidie mke wako jamani, huwezi?
Aya, naweza.
Na kwa nini hujafanya hivyo?
Lakini sasa shida ni moja Gidi. Unajua kuna mtu anakuwa na talenti zake tofauti. Unajua kuna jambo lenye hata wewe mwenyewe hujaifanya. Yaani mimi nimezoea kazi ya mjengo Paite. Haya, ulito mbali na hiyo na kazi nyingine pengine yenye naweza pata kama ni kibarua ni sawa, lakini unajua kuna watu wanakuanga na mkono wa biashara. Pengine sasa kama hujui kuongea, hata ukienda utandike nguo pale na usemi ni ngapi ngapi, umenyamaza tu hivyo. Unaona hapo bado wengine watauzaga umesimama tu hapo umenyamaza.
Lakini mke wako tayari anafanya hiyo biashara, unataka kuniambia huwezi msaidia na muendelee kama bibi na bwana?
Sikatai.
Ndugu yangu bwana Steven, sijui mimi sitaki kukushutumu, lakini nafikiri kwamba wewe umekuwa kupe sana ndugu yangu, si kwa ubaya. Mama Lilian,
Hello.
sasa wewe umeamua namna gani Mama Lilian? Tukimaliza hii patanisho.
Steve amenisumbua sana mpaka hata watu walikuwa wananisaidia wanisaidie. Mimi sasa yeye ameniweka na mizigo zote ni mimi ndio nashughulika nazo. Mimi hata sijui venye naweza msamehe. Lakini aende kanisa akatubu, anasema nimemwekelea, mimi nawekelea mtu tangu hiyo muda wote nimekaa naye. Ananifanyia unyama na nimemlea na kuruya kuwa anajulikana hata mjenga kuwa anajua. Tunafukuzwa kwa nyumba za watu, mimi ndo nalipa nyumba ya wenyewe. Alafu ananiambia hapa nimemwekelea, si aseme tu ukweli. Kwa nini anasema uongo?
Shida yako ni kudanganya. Unajua sasa ukidanganya mbele ya watu, mimi hata tulikuwa tunakaijaka hapo na kuuliza nimefanya hivi, hata unaambia
Sema ukweli, sema ukweli. Ukisema ukweli Mungu atakusikia mahali huko.
hata unaambia watoto ati, hata nikifanya shopping, baba anafanyaga shopping, unakiuliza mtoto anasema aya sijui, na ni mama ndiye amewaambia. Sasa mwanamke ni yule, hata ufanye nini, bora watoto wanakujua, hakuna kenye mtu unaweza sema ati yenye mtoto atasema hiyo ndio itafanyika. Hiyo ndio inakuwa.
Hivi sema ukweli, sema tu ukweli, usimame kama mwanaume, hujui kitu unaongea.
Mimi nakwambia kweli, mimi naongea kweli yenye iko, si ati naongea.
Sema hapa na mimi nikukuta vizuri na nipate ndani, kupigia simu.
Mimi nakuelewa vizuri wewe mwenyewe.
Sikukupigia
Mimi mwenyewe nakuelewa vizuri venye wewe unabehave.
kwa nimeshikwa.
Wewe hata mtu afanye vizuri kutoka mtu nikifanya vizuri nikose kufanya vizuri kila siku tu ni shida. Nikose kufanya vizuri ni shida.
Wewe hakuna kitu nafanya mizuri, unahepa unaenda unaniacha mizigo ndaka wapi?
Sasa nini mtu anafanya? Kweli kabisa. Nini naweza fanya mzuri ndio ufurahie maishani, sababu hakuna kitu nafanyanga mzuri. Kila kitu ni shida tu, kila kitu ni shida tu. Watu wengi wananisikia sababu ya kuwasema kuna mambo.
Mimi hivyo. Nimechoka, nikaa na mashida zangu, nikae na mizigo zako na zitarudi kuisha. Basi kuniacha na mizigo na ninatoboa, hata kutoa sio shida.
Haya. Fanya hivi wewe venye ulisema wakikufa utaenda kuzika manyani ni sawa. Mimi usinihesabu kama baba watoto, na hiyo shughuli nimefunga na nisahau tu hivyo. Uliniambia wakikufa utaenda kuzika penye utaenda kuzika, na hiyo shughuli hiyo ndio ilikuwa sikatai.
Unanifanyia makosa alafu unasema useme tu tulifanya.
Wewe venye
Ulifanya tu makosa ukanifanyia unyama, nimenyamaza hivyo muda yote mpaka ni saa hii.
sikatai. Ni sawa.
Ulinifanyia unyama, wewe hujui ulinifanyia unyama.
Wewe ndio
Mpaka nikaita marafiki zangu majirani nikawaelezea wakashangaa na wewe. Kwa nini unanidharau na mbali nilikutoa ni mbali wewe?
una tumadharau ndogo, lakini shida.
Nichome mahindi nenda nifulia watu. Tukule, tukishakula unaanza madharau. Siku ingine nimekukuta na msichana kwa simu mnaongea na yeye. Niko nakaa.
Haya, sawa, pole basi.
Mimi nikitafuta.
Nimesema pole kwenye nimekubali.
Kwani umefanya makosa badala ukubali umenifanyia makosa unakataa nimekuwekelea. Nimekuwekelea mimi ni mtoto naweza kukuwekelea.
Okay.
Basi kama unataka ni kama
Sio nikwambie ukweli ile ulifanya.
haya, sikatai. Wewe kama unataka
Okay.
Kweli uende tu kanisa ukaombe na Mungu atakusikia. Steve, ulinifanyia makosa, uliza hata mtu yoyote unafaa kuniomba msamaha kubwa sana wewe. Ulinifanyia makosa. Nani anaweza ishi na mwanaume kwa nyumba hiyo wakati yote na kufanyia ni kukusamea kila saa?
hujai nifanyia makosa?
Okay.
Mimi ndio nimeishi na pesa
Mimi naomba
Ukaombe kanisa Mungu akusamee. Ulinifanyia kitendo ya unyama.
Haya.
Okay, naomba tumalize, labda nipatie wanajambo nafasi wapatie ushauri tafadhali, eh? Poleni sana, poleni sana kwa haya mambo ambayo mnapitia. Labda
Lakini kiti huyo mwanaume amenifanyia makosa mpaka marafiki zangu wamenitoroka, wananichanganya kila mahali kijiji nimekaa. Wananichanganya tu nimeweka mwanaume kwa nyumba nikumulisha. Ananifanyia unyama alafu anasema nimemwekelea. Kwani hata wewe Gidi uko na mwanamke unaweza mfanyia chochote. Hata kama umempata na mtoto umemwona mtoto unaweza mfanyia chochote. Na bado unakula na yeye mnalala na yeye.
okay, na tunakuelewa Mama Lilian, tunakuelewa.
Mimi ni mama mashida, ninajaribu kuona tu nisihanyahanya watoto wangu waache kuona nikihanyahanya. Naye ananifanyia unyama kwa sababu yeye bado kijana.
Pole sana, pole sana, pole sana. Wacha nipatie wanajambo nafasi wapatie ushauri, eh?
Sawa.
Poleni sana. Bwana Steven,
Yes.
itabidi nipatie wanajambo nafasi wazungumze, eh?
Ni sawa.
Okay. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Pole sana Mama Lilian na pole sana pia Bwana Steven.